Bongo Trendy TV.
Miriam Odemba ni legendary, niko kwenye game miaka 22. Nimerudi Tanzania sasa miezi wakinitafuta mimi nifanye nao collab ni kwa sababu kubwa, mimi ni mkubwa kumshinda Alikiba, mimi ni mkubwa kumshinda Diamond. Nimetoka kabla yao na siwezi kuwatafuta wao hivi niimbe nao collab, lakini wao wakinitafuta niimbe nao mimi collab nitaimba nao. Yes.
Tuanzie hapo hapo. Umesema kwamba wakikutafuta utafanya nao collaboration. Sawa. Pengine ulimtoa katika list ya Harmonize. Wanasema Harmonize ulimtoa kwa sababu ya yale mambo ya kwamba ani hukumtaja kabisa, hupendi kumzungumzia kwa sababu ya issue ya Ibraah.
Harmonize kwa sababu Harmonize kamtoa Ibraah na mimi Ibraah ni BFF wangu kama mnavyonijua. Kuna vitu vikubwa ambavyo mimi nafanya na Ibraah na management ya Ibraah na management yetu, kuna kitu tunataka tukitoe. So soon mjiandae tu. Yes.
Pengine zile Insta story ambazo ulikuwa unaziposti zilikuwa zina ukweli kwa wakati ule, maana wengine wanasema bwana Miriam anataka kutoa ngoma, walihisi mapema utakuwa mwanamuziki, lakini kama ukagushi, au ilikuwa ni nini? Au ilikuwa kweli kuna conflict? Maana hakutaja jina, ile uliweka mnyama tembo na wengi walizania Harmonize.
Ile mnyama tembo niliyoweka nimeweka tu yani kuwapa challenge wa Tanzania wajue, kwa sababu sikumtaja mtu pale, yule alikuwa ni mnyama. Sasa Watanzania wakajua labda na bifu na Harmonize, lakini ile kitu ilikuwa ni mimi nimejiwekea mimi kutoka kwenye mziki, nimewapa question mark wa Tanzania wafikirie. Ningeweka twiga wangejua ni Miriam Odemba, ningeweka simba wangejua Diamond Platnumz. So nimeweka tembo kwa sababu niko kwenye familia ya tembo. Yes.
Ile pale Kimambi aliposti na akasema za ndani za chini kabisa kwamba Harmonize alifanya mchakato kwamba alikuwa anakuhitaji wewe, alikuwa anamuonea Harmonize, alikuwa anamuonea aibu, anamuonea wivu Ibraah, mambo yakawa mengi na taifa kabisa.
Mimi na Ibraah ni ma BFF, sisi Ibraah ni na Harmonize anajua hilo, na Harmonize anatusupport sana. Na kitu ambacho nataka niwaambie Watanzania, Watanzania wasubirie vitu vizuri, kwa sababu tumeandalia vitu vizuri sana kutoka kwa Ibraah na Miriam Odemba na kutoka Konde Gang. Na Harmonize na Kajala, wao wote wananisupport. So msubiri tu, kuna vitu vizuri vinakuja.
Ile bana, ile Ibraah na Miriam Odemba kama ingekuwa kapo wamesema kama Diamond na Zari, mmoja just age, mwingine bado kijana. How do you feel kusema tu kwamba Miriam bana umri kidogo dada na nini, Ibraah bado mdogo, kama Diamond na Zari vile?
Mimi na Ibraah tuko kibiashara zaidi na nataka tufanye kazi kwa sababu mimi naishi nchi za nje, siishi hapa sana Tanzania, kwa sababu kuhusu mambo ya kibiashara ndo nimeweka mbele. Mapenzi sijaeka kimapenzi, sijaeka kimapenzi kama yani Diamond na Zari. Diamond na Zari ni Diamond na Zari, na Miriam Odemba na Miriam Odemba na Ibraah ni Miriam Odemba na Ibraah.
Sawa, tumalizia na swali mwanangu.
Yeah.
Tumeona juzi kati hapo uliweka ukaribu wako we na Kanye West na vitu hivyo. Ni msanii gani ambaye Tanzania unaweza ukamconnectia afanye collab na Kanye West kutoka Tanzania?
Mimi ninavyoona, kwa sababu mimi ni international model na ni model wa kimataifa. Naona msanii mkubwa ambaye anaweza kuimba kolabo kubwa na Kanye West Mtanzania, naona ni mimi peke yangu bwana, lazima nijipe mimi kiki mwenyewe, lakini pia Diamond Platnumz anaweza pia kuimba na Kanye West.
Tanzania.
Yes.
Bana, umesikia kuhusu Gigy Money? Gigy Money anasema hauwezi kushindana naye na alikwambia kwamba usitafute attention kupitia yeye. Hakuna mtu ambaye alikusikiza ngoma yake kabisa.
Hivi niangalieni mimi nilivyo,
Hebu mvute kwanza aonekane, mvute. Oh, unamjua Miriam Odemba?
niangalieni kuanzia kiatu mpaka nguo.
Hata kuacha twenzetu.
What happened?
Let's go, let's go, let's go.
Yeah?
Let's go.
Ngoja.
So all this.
No. Listen.
Tafuta for long time bro, haki ya Mungu. Sawa, just two minutes, 2 minutes.
Okay, guys, I love
Okay, sawa.
Bongo.